Yes, mtazamaji wa Manara TV VIP class, ndipo walipo baadhi ya watu ambao wanatokea Dar es Salaam moja kwa moja kuelekea Zanzibar kwa matukio mbalimbali, biashara, familia, vitu vingi sana vinapatikana kule. Kuna historia watu wanakuambia, kuna biashara, michezo na kila kitu. Kwa hiyo tupo na baadhi ya passengers ama abiria ambao wako katika level hii ya VIP kujua ni kwa namna gani wanafurahia safari hii na how do they feel being here today. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa.
Fresh?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Janu Ahmed.
E bwana, how do you feel kuwa katika Kilimanjaro 5 siku hii ya leo?
Tunajisikia vizuri na
Tofauti wa Zanzibar na Dar es Salaam kwa ujumla, wapi zaidi pana kuvutia kwa upande wako wewe?
Zanzibar kwa sababu ndo ni nyumbani.
Kwa sababu ni nyumbani pekee ama kuna vivutio vingi zaidi tofauti na Dar es Salaam?
Kwa sababu ni nyumbani, lakini pia ni culture yetu sisi wa Zanzibar, kwa hiyo ni lazima tukupende nyumbani zaidi.
Kwa sababu umesema ni culture yako na ni nyumbani zaidi. Neno moja kwa wana Dar es Salaam ambao wanatamani kwenda Zanzibar, wanatamani kujua ni vitu gani vipo Zanzibar na vipo Dar es Salaam, lakini bado hawajaijua Zanzibar kwa undani zaidi. Una lipi la kuambia?
Tunawakaribisha sana kwa sababu kuna vivutio vizuri tu vya utalii na wakaribie tu.
Tupo kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu. Chungu cha ngapi leo?
Cha nane.
Cha nane.
Ndio.
Upo sahihi?
Ndio.
E bwana, mnapokuwa mnafuturu pale Zanzibar na Dar es Salaam, tofauti unakuwa vipi kwenye maakuli? Unajua maakuli kidogo yanaleta nguvu ndugu yangu.
Ndio, kwa upande wa Dar es Salaam maakuli kidogo unapata changamoto.
Ndio.
Kama sisi wa Zanzibar tushazoea tupate uji, uji wa shurba, sijui kama unaujua.
Eh, naujua huo ndugu yangu.
Vitu kama hivyo ni lazima uvipate.
Kwa huko ni changamoto Dar es Salaam.
Sana, na ndio maana tunawahi kurudi nyumbani.
Kwa hiyo Zanzibar vimepata kaa kila sehemu yani.
Yaani unapopita unavikuta. Yeah.
Bwana, neno lako la mwisho kwa wana Zanzibar ambao wanatarajia kukupokea unarejea nyumbani siku ya leo.
Ni wanipokee, ni mtoto wao, narudi nyumbani.
Wewe unakaa sehemu gani?
Fuoni.
Fuoni.
Yep.
Fuoni ukitaka kulinganisha na Dar es Salaam ni kama sehemu gani?
Sijui nilinganisha na, lakini ni sehemu ambayo iko tulivu tu.
Tulivu sana.
Yep.
E bwana, mimi nakutakia safari njema, endelea kuenjoy.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, tukiwa katika VIP Classic kuongea na baadhi ya passengers ambao wako hapa kuelekea Zanzibar. Kama nilivyokuambia tu, wengi wao wanaenda kwa ajili ya kifamilia, wengi wao wanaenda kwa ajili ya biashara na vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana Zanzibar. Team Manara na sisi tupo humu ndani kuhakikisha kwamba tunaenda kukuhabarisha na kukupa matukio yote muhimu ambayo hujayaona sehemu nyingine yoyote na unaenda kuyashuhudia ni Manara TV peke yake. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera ni Anya, na nikukumbushe tu ni mwezi wa Ramadhani, endelea kufunga tupate thawabu zaidi. Asante sana.